Bongo Trendy TV.
Naitwa Kasmalu, niko na Yammi. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Una vibe ujue?
Asante.
Okay, by the way, hongera bwana, nimependa EP yako. Ukiniambia nichague ngoma bora katika EP yako, ngoma zote ni bora. Ila Hanipendi kwangu mimi ni favorite. Inawezekana nikawa natembea katika nyota ile ile sipendi pendwi.
Pole.
Okay, sawa, asante. Nataka nifahamu wakati unatunga ile EP kwako wewe, kitu gani ambacho ulikuwa unawaza, kwa sababu ni mara ya kwanza ambapo unaenda kualisha Tanzania ama kuaminisha Tanzania kwamba uko na talent ya hali ya juu. Uliwaza nini na idea gani ambazo zilikujia kwamba kusema this time lazima niandike ngoma moja ya mapenzi nzuri ambayo itatumika katika wakati wowote ule wa wapendanao, lakini mbili ni heartbreak?
Kwanza kabisa yani watu wanateswa sana na mapenzi. Kwa hiyo niliona nikiandika nyimbo hizo za kuteswa zitaenda yani. Kwa sababu TikTok watu wanalia sana. Wanalia sana.
Na umefanya research kama watu wanalia sana, mapenzi yanawatesa.
Yeah, TikTok yani mtu akiweka kitu cha kulia wanalia sana.
Okay. Sawa. Wakati una perform pale Palm Village usiku ambao unazinduliwa sasa, kulikuwa kuna wageni mbalimbali, watu mbalimbali. Nikawa najiuliza ile ngoma Hanipendi uliimba kwa hisia sana. Nikasema pengine Yammi alishakuumizwa kinamna yoyote ile.
Hapana, ile nyimbo na mimi ndo ninayoipenda.
Hanipendi?
Kwenye zile nyimbo zote mimi naipenda sana ile.
Okay, sawa. Pengine ushawahi kupitia moment zile ambazo umezimba, acha kwa bahati mbaya shuleni.
Yeah, unaweza usipendwe na ndugu, marafiki, yeah, kama hivyo.
Okay, sawa. So ushawahi kutokea labda kuto kupendwa na mtu wako wa karibu, maybe boyfriend, maybe ndugu yako au ule best friend yoyote ule, yani hakupendi, anakuonyesha kabisa kwamba hakupendi.
Wapo watu marafiki, unamwona ni rafiki yako kumbe hakupendi, ndugu zako wanakuwa hawakupendi. Yeah.
Okay, sawa. Niambie ile moment ulipomaliza kuperform, simu ya mama yako ya mzazi wako yote, alikwambia maneno gani baada ya kuona umeperform katika ule uzinduzi wako?
Mamangu aliniambia tu hongera, endelea kujitahidi, changamka. Mamangu aliniambia nichangamke.
Kwani umepoa?
Yeah, mpaka aliniambia nichangamke, labda ameona nimepoa, lakini zile ni nyimbo tu za afu za kuumizwa, kwa hiyo siwezi nikachangamka kwenye nyimbo za kuumizwa. Lakini nilimwambia nitajitahidi mama.
Okay, sawa. Nataka nifahamu role model wako ni nani katika muziki hapa Tanzania?
Role model wangu zamani alikuwa Risi.
Oh, Risi. Ngoma gani ambayo ilikuwa na kuinspire Risi?
Nataka niwe na wewe milele, nataka tuwe na watoto baby. Yeah.
Ndio kana kuinspire sana.
Yaani nilikuwa nampenda, yani namfuatilia. Kwa sababu nilivyokuwa mdogo kuna siku mdogo wangu aliniambia una sura mbaya. Nikaenda kumwambia mama Asia, akaniambia mimi nina sura mbaya. Mama akaniambia mwanangu hata una sura mbaya, kwanza una macho kama ya Risi. Sasa nikataka kumjua Risi ni nani. Kwa nikaanza kumwambia mama, hebu tumuone Risi, ndo akanionyesha Risi. Kwa hiyo alivyonionyesha Risi, kashaniambia mimi nafanana naye macho. Kwa nikataka sasa nianze kufanana naye hadi anavyoimba. Kwa nikaanza kuwa nakariri nyimbo zake, ndo hivyo yani nikaanza.
So kuna kipindi ulikuwa unapita kama Risi.
Ya zamani.
Sasa hivi umeswitch. Okay, sawa.
Yeah.
Kumekuwa kuna mambo mengi sana katika mitandao ya kijamii. Nakumbuka wakati Babu Tale anaposti kukupongeza by the way kusainiwa The African Princess. Aliandika usije ukamdharau ama kuto, alikuwa theme kama hiyo, kuto kumdharau mtu ambaye amekushika mkono. Ule ujumbe wa Babu Tale uliolewaje kwako wewe Yammi?
Ndio, yani labda kwa mfano, unajua kuna labda tuseme mimi naweza nikawa mkubwa, afu baadaye nikaanza kumuona kama bosi wangu, yani ananibana, kwa hiyo ameniambia nisisahau nyuma. Nikumbuke kwamba yeye ndo alionisababisha mimi kuwa pale.
Okay.
Kwa natakiwa nimheshimu, nidhamu iwe pale pale.
Ulikuwa so excited kumsikia Babu Tale ameposti kuhusu wewe, maana ni Godfather wa muziki.
Yeah. Nilifurahi.
Okay, sawa.
Na nilizingatia maneno yake.
Na ulipoona post ya Rayvanny?
Yeah, nilifurahi pia, nafurahi. Yeah, najisikia vizuri, naona wasanii wakubwa wamenipokea na pia wananipa ushauri mzuri. Ni vizuri, nafurahi na nazingatia
Okay, sawa. Maswali gani ambayo huwa unajiuliza mpaka hivi sasa kwenye game kwamba nina deni fulani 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 fulani? Of course African Princess bado una deni. Una deni gani ambalo unafikiri linakuumiza sana kichwa kwa Watanzania?
kutoa kazi nzuri hasa zilizochangamka.
Maana watu wengi wanasema nimepoa. Kwa hiyo inabidi sasa tufanye kitu cha tofauti kidogo.
Okay, mara nyingi wasanii wanapotambulishwa na mabosi zao huwa wanafanana uimbaji wao na mabosi zao. Wewe uliwini wapi kuto kufanana na Nandy?
Kila mtu ana tofauti yake ya kuimba, naweza kusema. Bosi wangu anaimba kivyake na mimi ninaimba kivyangu.
Okay, sawa. Ulibahatika kumwona Romy Johnson kwenye uzinduzi wako?
Yeah, nilimuona.
Ulijisikiaje kumwona Romy Johnson ambaye ni kaka Diamond pia alikushirikisha?
Nilifurahi.
Ulitegemea kama angefika siku ile?
Hapana.
Ulimpa mwaliko, bana brother, mimi siku ya leo ndo natambulishwa na nini, and of course wengi walikufahamu kupitia yeye pia.
Hapana, nahisi ni bosi mwenyewe ndo alitoa mwaliko. Ya bosi ndo alikuwa anatoa mialiko.
So ulivyomwona uliamini macho yako kwamba bana mpaka Romy amefika hapa?
So maana wasanii wengi walifika, sio peke yake. Kwa hiyo nilifurahi, kuna nilimwona Lady Jaydee, ya sijui Whozu, Freddy nani yule.
Freddy Vunja Bei.
Nika Gigy Money alikuwepo.
Kwanza alikuwa na vibe Gigy Money, alikuwa na kushangilia na mchukia.
Yeah, sana. Kwa hiyo nilifurahi, niliona wasanii wengi sana. Kwa hiyo nilifurahi.
Okay, sawa.
Ila ananipongeza.
Umesema ulikuwa umetoa ngoma ambazo pengine ni za upole kwa ajili ambayo ya intro. Tutegemee kuona siku umebadilika, maybe kuona mapiano, kuona club bang na nini.
Kubadilika lazima. Tunaenda na soko la muziki linataka nini. Kwa sababu hii ilikuwa ni mwanzo tu, ndio maana tuliamua kuja kwa staili hii. Lakini vitu vingine vizuri zaidi vinakuja.
So unaweza ukapiga hata mapiano.
Naweza.
Siku tukaluka club, bwana Yammi natuja mapiano hiyo ya Kitanga, anasema ni mtu wa Tanga, ni kweli?
Hapana.
Okay, sawa, fine. Tuzungumzie kwenye mitandao. Watu wanakufananisha na Zuchu. I mean, ili swali pia Falhuma alikuuliza Loclouse pale. Uko proud nalo ama linakukasa ama unaona ni sawa tu kufananishwa na msanii mkubwa pengine maybe ambaye umemkuta katika game?
Ni sawa. Ya, kwa nini sio sawa? Ni sawa. Ni sawa.
Sawa. Kwa namna yote labda pia haikuumizi, let's say mimi nimekuja, of course wananifananisha naye.
Hapana. Sasa nitaumia kwa nini? Ni vizuri kwa sababu mtu unafananishwa na msanii mkubwa. Ya, kwa sababu mimi ndo kwanza nimeanza afu nafananishwa na yeye tayari msanii mkubwa. Kwa hiyo mimi naona ni sawa tu, ni vizuri.
Okay, so far sometimes unasikiza nyimbo zake.
Yeah.
Okay, unajifunza kitu fulani pia. Okay, sawa. Nataka nijue kwenye utani wa Baba Levo bwana alicomment kwa Nandy. Msanii amepoza dash dash na nini. Haikukuuma ama ulichukulia tu comedy za Baba Levo?
Iliniuma, lakini pia ilinijenga kwa kiasi fulani.
Ilikupa hasira siku mprove wrong kwamba mimi sijapoa kiasi hicho ambacho unanichukulia wewe?
Na tuache kidogo.
Au tumpe gap tu, atakuja kujiaminia wewe mwenyewe mbeleni. Okay, sawa, nice, vizuri. Nitajie vitu ambavyo still unajifunza kwa bosi wako mpaka hivi sasa, ukimwona alipotoka kule, historia yake, alipoanza ile Baby One Day mpaka alipofika hapa alipo. Ni vitu gani ambavyo unajifunza kupitia kwenye progress za muziki?
Yupo smart sana na mambo yake. Hafanyi mchezo na kazi.
Kabisa. Okay, sawa. Kitu gani ambacho unakichukia kutoka kwenye muziki, labda kutoka kwa general ya muziki, let's say ukisikia story gani ambayo huwa inakuchukiza? Haupendi kabisa, unaona hii story tunasingiziwa tu wanamuziki.
Umalaya. Ya, mamangu alikuwa hataki kabisa mimi nifanye muziki kwa sababu ya umalaya. Alikuwa ananiambia muziki ni umalaya, usiimbe. Yani kwa nikiimba hata hivi nyumbani kama yupo karibu yangu ananipiga kibao.
Oh.
Nishakwambia usiimbe nyumbani kwangu.
So sasa hivi anaamini kama muziki ni kazi.
Ya, naamini lakini anaamini.
Okay, na msho wako anasemaje? Au anakuambia mazuri?
Ana
Okay, sawa.
naomba
Tumalize na hili. Wanasemaga mtu kisha kuwa level fulani hivi za ukubwa za usanii, kuna baadhi ya marafiki huwa unatakiwa wapunguze kwenye safari. Umefanya hivyo kupunguza baadhi ya marafiki?
ndio, kuna marafiki itabidi wapunguze. Ila kuna rafiki huwezi kumpunguza. Ya, kama mimi nina rafiki yangu mmoja nampenda sana.
Tutajie jina lake hapo tumsikie.
Anaitwa Nganile.
Oh.
Nyakyusa.
Nyakyusa. Okay, sawa.
Tumalize na hili la mwisho, pengine kuna ule usemi kwamba msanii ukishakuwa mkubwa na nini unakuwa kama unavimba na nini. Do you think kweli msanii anakuwa unavimba au ni ubize?
Hapana, busy, mambo ni mengi.
Ushapokea message ya kuvimba?
Ndio, kuna kipindi nilikuwa nakuwa busy na mara nakuwa napakwa makeup, sijui navalishwa, kwa simu nakuwa naeka pembeni. Baadaye ukishakuwa free sasa umemaliza zile kazi kushoot nini, ukishika simu unakuta mtu amekwambia sasa hivi unavimba kwa sababu umeshakuwa msanii. Yeah.
Tuone utafika wapi shu.
Wanakusimanga wengine.
Sasa ni swala moja mwisho. DM gani mtu alikutumia ambayo ilikukatisha tamaa hivyo wakati umetoka? Hakuna DM yote ambayo mtu alikutumia message ukasema da una yeye amewaza nini?
Ni nyingi za kukatisha tamaa.
Ile moja ambayo huwezi kuisahau ambayo mtu alikuDM.
Yaani aliniDM kwenye Instagram yangu.
Kwenye Instagram mtu shabiki ambaye au comment mbaya ambayo huwezi kuisahau toka ulivyoanza sasa hivi.
Kwenye Instagram sijaona.
Hata DM mbaya mtu
Watu tu wananipa pongezi labda kwenye comment yeah.
DM haufungui kabisa.
Nafungua lakini mara moja moja.
Sawa. Cha mwisho cha kuambia mashabiki zako.
Nawapenda, nawashukuru kwa kunisupport na nawaomba waendelee kunisupport. Kazi nzuri zinakuja.
Sawa. Mimi Yammy nakushukuru kwa time yako na kutakia kila la kheri.
Amina.
Sawa.
Asante.
Bongo Trendy TV.